Uzushi ni mkubwa sana, wanadamu wanapenda uongo sana. Ni mitandao hii hapa kuna mambo mengi sana watu wanaleta ya kufukiza. Mimi sijui itakuwaje kwa sababu korona inaisha. Baada ya korona kuisha, tunawezekana tukawa na wenda wazimu wengi sana kwa sababu ya mimea ambayo inavutwa kulipeleka kwenye brain. Sasa wakati unavuta kuna dawa, kwa sababu katika dunia asilimia 95 ni dawa miti, asilimia 5 ni poison. Sasa utakapoweka ukaanza kufukiza nyungu bila kuwa mwangalifu sana, kila mtu anakwambia weka hichi, weka hichi, weka hichi. Sasa wakati mwingine hata ukipita kwa roundabout ukaona mtu anaingiza gari hivi tu hivi, nafasi yako usiforce, kwa sababu hii fukizi watu wengi, mfano mtu akachukua kama bangi pori akafukiza, wanafikiri tutakaa hapa. Kuna mambo kadhaa yanayohitajika katika mwili wakati mtu anafukiza. Mimi ninavyojua hii ni cha kwanza ni kuongeza joto kwenye mwili, ambayo mtu anashauriwa namba 1 hata afukize maji plain ya moto kabisa. Kama hujui miti ambayo ni dawa usivunje vunje. Alafu tafute vitu vikali vikali kama ugoro, ukaweka kule ndani tumbaku, usije unajua tuna watu wanabuni, unaweka nyungu kali alafu unamuingiza mtoto pale, na wewe ni mfuga mbwa, unaamuru, unaweka kule nyumbani, unasema na usitoke, utamuua. Kwa sababu mtoto mdogo anakaa kwa hiyo fukizi, hiyo nyungu, hewa inaisha. Kuna vitu zinakula oxygen. Sasa anakaa hivi akifikiria amri ya baba ama amri ya mama, ni mfugaji, watu wa kukomandi, hata nipiga kofi la kichwa. Kwa anakaa pale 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 pale, anaweza zidiwa hata asife akaangukia kwa hiyo nyungu, ikawa ni kesi nyingine ya kuungua. Kwa hiyo wakati mwingine kama ni watoto unafanya hivyo, mkue na yeye, Bwana asifiwe, mkue na yeye hapo karibu hivi, na ukiona anahangaika unamtoa, unapima ile kitu hivi, bila hivyo ni mbaya. Kwa hiyo lazima kuwe makini, sio tu nyungu time, ingia na utoke uone. Wewe ni mtu wa kuamuru, utoke uone. Anakuwa pale tu anafikiria tu huyu mzee na huyu mama ni mkorofi, kaa huko nataka kutua na corona, nyamazia huko ndani. Mkuwe na hekima, chukua tahadhari zote, prayer, maombi na tahadhari. Bwana asifiwe. Zote unazichukua tahadhari, lakini prayer, ombeni, acheni mchezo. Ombeni, acheni mchezo. Dunia iko mahali pengine kabisa. Virus gani ambayo ukikaa ndani ya kupati virus? COVID imetufanya sisi tumekuwa kama hata shule hatujaenda kabisa. Kwa watu wanafunga mlango, chungulia hivi sebuleni, tokeni msije mkaniua. Virus tusifanye hivi.